Karibu Tizitu.com. Naitwa Nesia. Nitaenda kuzungumzia makundi ya mazoezi na umuhimu wake. Kuna makundi tofauti ya mazoezi ambayo japo yanalenga sehemu fulani au kutengeneza viungo fulani katika mwili wako, na ni vizuri ukiwa unafanya mazoezi basi ukahusisha makundi yote ya mazoezi haya. Kundi la kwanza la mazoezi ambayo tunaweza kulizungumzia ni mazoezi yanaitwa aerobic au endurance. Yanalenga katika kufanya mwili wako kuweka limit, na weza nikasema kuonyesha uwezo ambao mwili wako unaweza ukafikia. Kwa mfano, mazoezi haya ni kama mazoezi ya kukimbia. Ina maana ukiwa unakimbia, ina maana utakimbia kilomita 10 mpaka pale uwezo wako wa mwili utakapokuwa umeishia. Mazoezi haya mengine ni kama mazoezi ya kuruka kamba. Mazoezi haya mengine ni kama mazoezi ya jump squat, mazoezi ya kuendesha baskeli, mazoezi ya kuogelea. Kwa hiyo ukifanya mazoezi haya yatakusaidia sana katika kwenye moyo, sana sana kitu kama moyo wako, kwa sababu yanafanya heart rate, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Kwa hiyo kwenye moyo yatakusaidia sana na kukuepusha na magonjwa yale kama magonjwa ya moyo na nini, itakusaidia sana. Lakini vile vile kwenye mapafu yako yatasaidia sana kwenye mapafu uweze kupata kupumua vizuri na kuingiza hewa ya oksijeni vizuri. Sana sana kama mazoezi ya kukimbia, mazoezi ya kuongeza nanili ya kuendesha baskeli. Lakini vile vile itakupa ile utayari, yani inaufanyaga mwili wako unakuwa tayari tayari, kama vile umefurumushwa sasa hivi, unaona naweza nikakimbia, yani unakuwa ile uko tayari, unaweza nikakimbia hapa kilomita 5, unaweza nikafanya hiki, yani unakuwa uko haraka haraka, unaupa ule mwili wako utayari wa kukabiliana na jambo lolote kwa haraka zaidi. Vile vile mazoezi haya ya aerobic yanasaidia katika kufanya mnanili wa mwili wako, utumbo, mmeng'enyo inaitwa metabolism rate, mmeng'enyo wa chakula katika tumbo lako ukawa vizuri, kwa sababu unapokuwa na mmeng'enyo mbaya, unajua chakula ndio kila kitu. Unapokuwa na mmeng'enyo mbaya, basi hata ukila diet kila kitu kinaharibika. Lakini vile vile inafanya akili zako ziweze kufikiria haraka haraka. Kwa hiyo hilo ndio kundi la kwanza la mazoezi ambayo ni mazoezi ya aerobic au endurance. Kundi la pili la mazoezi ambayo nitaenda kuyazungumzia, haya ni mazoezi ya strength, yanaitwa mazoezi ya kama kuongeza nguvu fulani. Haya mazoezi yanalenga sana katika kujenga mwili wako, na ni mazoezi mengi. Aina hii ya mazoezi ni yale mengi ambayo tunaweza kuyaona akiwa kule gym, ambayo yanalenga katika kujenga misuli, yanakomaza mifupa, lakini yanakushepu mwili. Mazoezi haya yanajumuisha kama mazoezi ya lifting, kuinua vitu, yanajumuisha mazoezi ya lifting, ambayo mazoezi ya lifting yatakujenga misuli yako, yatakuongeza nguvu, unakuwa na ile strength, unakuwa na ile nguvu ya kufanya kitu fulani. Lakini vile vile yatakujenga misuli na yatakujenga shape yako. Katika kundi hili la pili la mazoezi, mazoezi mengine ambayo linahusisha ni mazoezi haya ya ukitoa weight lifting, kuna body weight. Ni yale mazoezi ya body weight ni yale ambayo unatumia weight, yani unatumia uzito wa mwili wako kufanya mazoezi. Kwa hiyo kwenye hii body weight ni kama haya mazoezi ya squat, kuna mazoezi ya plank, kuna mazoezi ya pull up, kuna mazoezi ya push up, kuna mazoezi ya hip dip, mazoezi yote yale ambayo unakuwa unatumia mwili wako kutengeneza shape. Na mazoezi haya ambayo unakuwa unaweka weight yako, unaweka weight kama jump squat, yanakusaidia sana katika kuweka density, yani kujaza ujazo katika mifupa yako, kwa sababu kadri umri unavyoenda mifupa yetu ile density inaitwa ule ujazo wake huwa unapungua. Ndio maana ikifika hata umri fulani wa uzee unakuta mifupa inauma, miguu, mwili hauwezi, miguu inauma ukiwa hauwezi kutembea vizuri, kwa sababu density ile mifupa inakuwa mepesi. Kwa hiyo inaupa ile uzito kwenye mifupa yako, hata ukianguka, hata ukananili, basi mifupa yako inakuwa ni migumu, hauwezi ukaumia haraka haraka. Lakini mazoezi haya yanahusisha vile vile resistance band, kama wale ambao wanatumia zile resistance bands ya kubana miguu, au ile unatumia vitu vya kuvuta, kupull au kuweka kitu kwenye mwili wako. Yote haya yanahusisha haya mazoezi ya strength. Faida kuu nyingine za mazoezi haya Ni kwamba pamoja na kuongeza misuli na kushape mwili wako vizuri, yanaifanya body, yanaitone body yako, lakini vile vile yana kuondolea ugonjwa wa misuli, kuwa na yale magonjwa ya misuli au magonjwa ya mifupa, hasa pale umri wako utakapokuwa umeenda. Kwa mazoezi haya mengine unaweza kuyafanya ni kama ya deadlift, mountain climber, push up, pull up, jump squat na yote ambayo unakuwa mengi sana tunayakuwa tunayapata gym. Kundi la tatu la mazoezi ni mazoezi ambayo yanaitwa ya balance. Ni mazoezi ya kubalance mwili. Haya mazoezi ya kubalance mwili ni muhimu sana kwa sababu tunapokuwa tunatembea, tunapokuwa tumesimama, tunapokuwa tumekaa, balance. Na balance yetu inaanzia katika hii katikati ya kwenye gravity. Kwa hiyo ukiweza kubalance mwili wako, inaweza kukufanya ile ukasimama, ukatembea, ukafanya mambo mengi zaidi. Hata pale unapokuwa mtu mzima, basi itaweza kukufanya wewe ukaweza kutembea, kusimama vizuri. Kwa hiyo ni mazoezi mazuri sana, yanakuwa yanakusaidia sana katika kubalance mwili wako. Yanasaidia pia hata ukianguka. Unajua ukiteleza, yani ukaanguka, kwanza hata ile spidi yako inazuia ile usiweze kuumia. Kwa sababu kama nikateleza hapa nakuwa naweza haraka sana ya kushika nikabalance mwili wangu nisiumie. Lakini hata vile vile unapokuwa umepata kitu kikakupiga, basi inazuia yale maumivu au nazuia wewe usiweze kuumia, yani usipate majeraha zaidi. Lakini inakupa ile speed of reaction kwamba inapotokea kitu unaweza kureact haraka. Kama hapa kitu kikanishtua naweza kuinuka haraka kwa sababu naweza kubalance ule mwili wangu. Lakini ile mobility ya kuweza kucontrol vile vile mwili wako yanasaidia sana mazoezi haya. Na mazoezi haya vile vile yanasaidia katika kuconnect, kuunganisha yani mwili wako na akili yako. Unapokuwa katika tukio fulani, labda ni tukio la kustusha, unajua unaweza kuwa na tukio la kukushtua, umesikia labda kuna ajali imetokea, basi inaweza kukupa uwezo wa mwili wako kusoma mazingira haraka haraka na kuweza kuepuka lile jambo. Mazoezi haya kwa sababu yanahusisha mazoezi kama ya yoga, mazoezi kama martial art, parade na mazoezi haya mengine ya mobility. Kwa hiyo unaweza ukajua labda mtu kakuvamia, anataka kukupiga. Akili yako haya mazoezi yanakusaidia sana hata ile kuconnect akili na mwili wako ukaweza kujiandaa kwa sababu tayari ameweza kubalance. Lakini hata kufanya maamuzi vile vile yanakusaidia. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaweka na mazoezi haya ya balance, body balancing katika workout plan yako, yaani nasema mpango wako wa mazoezi ambao utakuwa umeiweka. Kundi la mwisho ambalo naenda kulizungumzia ni haya mazoezi ya stretching, yanaitwa stretching au flexibility. Haya ni mazoezi ambayo yanakupa flexible. Haya ni mazoezi kama ya kusplit. Kuna mazoezi mengine nayo ya yoga ambayo yako humu humu kwenye ya kubalance. Ni mazoezi ya kunyoosha viungo vyako. Kwa hiyo mazoezi yanasaidia sana. Haijalishi wewe kwamba ni bodybuilder, haijalishi wewe unafanya mazoezi ya aina gani, lakini kuweza kunyoosha misuli yako, kwa sababu hata tunapokuwa tumefanya haya mazoezi magumu labda ya kukimbia, bado basi kuna misuli fulani inakuwa imeganda pale. Kwa hiyo kunyoosha, unaweza kunyoosha misuli yako ukaufanya mwili wako ukawa flexible. Unaweza kukaa kama mimi nimekaa namna hii, ukakaa namna hii. Lakini vile vile haya mazoezi yanakusaidia sana kuondoa maumivu ya misuli, kwa sababu unaweza kuwa umefanya mazoezi au umesimama muda mrefu au umebeba vitu vizito, basi ukifanya mazoezi ya flexibility yanakusaidia kunyosha ile misuli. Kama umeenda ukapiga gym, labda ukafanya mazoezi ya kujenga misuli yako, alafu sasa ukija ukafanya uka stretch, basi inafanya hata yale maumivu ya misuli yapotee. Lakini hata vile vile unavyoendelea kuwa mtu mzima, umri wako utakapokuja kuongezeka baadaye, bado unakuwa unaweza kuwa flexible kufanya vitu vingi, kwa sababu tunafanya vitu vingi sana kwa kutumia miili yetu, kuandika, kufanya kazi nyingi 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 sana zinategemea ile miili yetu, viungo vijikunje hivi, vikae hivi, nisimame, kutembea. Kwa hiyo ukiweza kufanya mazoezi ya flexibility yanakusaidia sana kufanya kazi zako vizuri hata pale umri wako utakapokuwa umeenda, lakini vile vile kukuondolea maumivu pale utakapokuwa umefanya mazoezi, lakini hata vile vile kukuondolea maumivu kama ya mgongo pale utakapokuwa umekaa muda mrefu. Na kushukuru sana, na nadhani utakuwa umejifunza jinsi ya kufanya mazoezi tofauti. Kwa hiyo Kama wewe ni unataka kufanya mazoezi, haijalishi lengo lako, yani nani yako, goli yako ni ipi, malengo yako ni yapi, aidha kupungua uzito, aidha kujenga mwili, aidha kubalance mwili, haijalishi wewe umeamua kuchagua kundi lipi la mazoezi, kwamba mimi nimeamua labda nataka niwe ni joga nakimbia tu, au mimi nataka niwe nanyanyua vyuma. Ni muhimu ukachanganya mazoezi yote haya, kwa sababu wataalamu wa afya wanasema kwamba mazoezi mazuri ni vizuri ukachanganya makundi yote haya manne ya mazoezi. Kwa hiyo unaweza ukasema labda mimi kazi nataka kubuild mwili, basi wewe unaweza utaongeza yale ya kubuild mwili, alafu haya mengine utakuwa unayaweka kidogo. Labda kama unataka kuwa flexible zaidi unayaweka, kwa sababu kuna watu ambao unaweza ukakuta yeye akifika ni kupiga chuma tu, anapiga chuma tu, anapiga chuma tu, alafu unakuta mtu tu katuna juu, kiuno chembamba, miguu myembamba, yani mwili hauna hata connection. Kwa hiyo haijalishi wewe una lengo gani, ni vizuri ukaweka mazoezi yote haya manne ukahakikisha unafanya, kwa sababu yote kama tulivyoona yana faida tofauti tofauti kwenye mwili. Ina maana wewe utachagua, ndio lengo langu labda ni kubuild, kutengeneza kifua, au lengo langu ni kuongeza hips na kuongeza makalio au kujenga shape, lakini ina maana utaweka kwenye ratiba yako kwamba haya utayafanya mengi na haya utayafanya kidogo. Kama mimi huwa nafanya labda nafanya mazoezi mara 4 au mara 5 kwa wiki, siku 2 nitafanya mazoezi ya kutembea au mazoezi ya kwenda kuogelea au mazoezi haya ya kukimbia au ya kuruka kamba utaweka. Na unaweka kwenye ile nani yako, kwenye ratiba yako kwamba ndio nafanya mazoezi ya kujenga mwili, lakini ile kabla hujaanza basi utafanya hata mazoezi matatu ya kuflexible mwili, ya kunyosha viungo, na ukimaliza unafanya mazoezi ya kunyosha viungo. Ndivyo hivyo ambavyo wataalamu wanashauri kwamba lazima uunganishe yote ili uweze kupata matokeo mazuri na uweze kupata faida kutokana na mazoezi na mwili wako uweze kujengeka vizuri. Nakushukuru sana kwa muda wako wa kuniangalia. Usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, na kama nilivyowaambia bado naendelea kutoa zawadi ya kitabu changu cha Siri Kuu Tatu za Kupungua Unene Haraka. Comment, subscribe, afu mimi nitakutumia kitabu hiki uweze kushare na wengine. Usisahau kuwatumia rafiki zako ambao unahisi wanahitaji kujifunza elimu hii, kwa sababu ni bure, basi nawe share ili wenzako nao waweze kujifunza. Ukitaka kuona habari nyingi zaidi kuhusu Tizitu, usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na TikTok, na tovuti yetu ya tizitu.com. Unaweza ukatufuatilia pale, kuna habari nyingi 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 nyingi. Asante sana na kupenda sana. Kajaribu mazoezi haya alafu unipo mrejesho. Asanteni sana jamani.